Mambo vipi mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu sana kwenye Jamvi Updates ambayo tunahakika kabisa tutakuwa tunakupa vile vitu ambavyo vimekaa zaidi kiburudani au katika zile habari mpasuko ambazo zinatufikia pia. Endelea kusubscribe, kucomment na kulike pia ili mambo yaweze kwenda sawa. Langu jina naitwa Kivumbi maarufu, ukiniita hivyo au kunitafuta kwenye mitandao unaweza nipata pia. Sasa moja kati ya vitu ambavyo leo tuko navyo ni pamoja na CEO wa WCB Diamond Platnumz aliposikika pia katika spika za Clouds FM siku ya asubuhi ya leo wakati akihojiwa na kipindi maarufu sana PB Power Breakfast ambacho kama tunajua kuna kampeni ambayo imeanzishwa na CEO wa Clouds Media Group Joseph Kusaga ambayo inakwenda kwa kampeni ya Bonge la Mpambanaji. Sasa moja kati ya vigezo vya kampeni hiyo ni pamoja na marafiki au ndugu wa karibu wa Joseph Kusaga anawaalika kwa ajili ya kuchangia wauguzi na madaktari ambao wako katika kupambana na gonjwa la corona. Sasa kilichoshangaza leo ama cha ajabu ni pale ambapo wakati akihojiwa na Power Breakfast ya Clouds FM, Kusaga akasema anao wapambanaji wenzake ambao wako tayari kuunga mkono na yeye, na miongoni mwao ni mitandao ya simu pamoja na msanii nguli wa Tanzania Diamond Platnumz, ambapo alimpigia simu live na kuzungumza kwenye kipindi cha Power Breakfast. Sasa akiongea pia kwenye PB Diamond Platnumz, namnukuu anasema, kwanza nimpongeze CEO Kusaga kwa kuweka nguvu zake kwenye hilo, sio kila mtu mwenye moyo huo. Mimi pia nitaweka mchango wangu hapo, na kama unavyofahamu tayari pia upande wangu nimeanza kulipa kodi familia zilizokwama kutokana na hali hii ya corona. Baada ya kuzungumza kwa mambo mengi kidogo Diamond Platnumz, lakini akazungumzia pia bonge la mpambanaji sio Kusaga. Alimtaka Diamond achague wimbo wake ili uchezwe kwenye PB kuamsha wapambanaji wote ambao kwa mara ya kwanza alipendekeza apigwe msanii wake mpya Zuchu. Lakini baada ya Joseph Kusaga kusisitiza kuwa ngoma ya Diamond Platnumz itatakiwa achague ngoma moja ambayo itakuwa ichezwe kwa wakati huo kwenye kipindi hicho, lakini Diamond Platnumz alichagua ngoma ya Yope Remix na ikapigwa. Kwa maana hiyo, je, kwa kitu ambacho kimefanyika leo kinatudhihirishia kuwa pengine tofauti zao zimemalizika baada ya kukaa muda mrefu ngoma za Diamond Platnumz zikiwa hazipigwi Clouds FM. Basi hilo ndilo ambalo nitaka nikufikishie pia mtazamaji wa Jamvi Online TV. Lakini pia tunafahamu leo kimitandao kuna habari ambayo yatanzia kidogo. Mchungaji Peter Mitimingi wa kanisa la Ghala la Chakula la Uzima ambaye pia ni mkurugenzi wa Voice of Hope Ministry inayojihusisha na huduma ya Injili vijijini amefariki dunia akiwa Muhimbili kwenye matibabu. Mchungaji msaidizi wa kanisa hilo amethibitisha na kuelezea chanzo cha kifo chake. Na mnukuu mchungaji msaidizi Samuel akizungumza, anasema yeye alikuwa anasumbuliwa na sukari ilipanda ikaanza homa ya mapafu kwa sababu alikuwa Arusha akipigwa na mvua, kukawa na baridi kali, hivyo hali ikamsumbua na kupelekea kufariki. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Tunatambua pia mchango wake. Sasa tukiachana pia na habari hiyo ya tanzia, nije moja kwa moja ambapo wiki hii pia Diva the Boss amekuwa akiwa midomoni mwa watu, lakini pia akiwa kwenye mitandao ya watu mbalimbali, ambapo wiki hii Diva aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter akisema, nikipata tu mume mwenye hela ninazotaka nitashukuru sana kwa kweli. Ye afanye tu kazi and provide for me. Hata akinicheat sina tatizo kabisa. Tena akija home nitamwambia my love, miss you. How was the cheating day babe? Alafu akaandika my love, you need massage or something.
Hata akichiti sina tatizo kabisa, tena akija home nitamwambia my love miss you, how was a cheating day, my love you need massage or something. Aliandika hivyo Diva. Diva kweli. Na kama unavyokumbuka wiki zilizopita, wiki kadhaa alionekana akiwa na masikitiko sana baada ya kumwaga na msanii mwenzake Ali Kiba. Sasa tukiachana na hiyo, pia katika mitandao wiki hii Hemedi ameingia pia katika kashikashi na moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimfuatilia katika ngoma. Sasa mmoja kati ya mashabiki aliandika, ngoma zote hizo na bado hujaiti tu kimuziki, man, kaendelee kupaka poda tu Bongo Movie. Hemedi akacharuka na kuandika kumrudishia shabiki huyo kwa kuandika bonge moja la ujumbe ambalo nikikusomea hapa, akaandika hivi. Hemedi akamjibu akaandika, nikishahit kwa dada yako inatosha. Kila mtu ana malengo yake, jua yangu yashatimia, hebu kajifukize. Afu dash dash hayo utaumwa bule. Haya, hayo ni moja kati ya vitu ambavyo nitamani uvisikie leo mtazamaji wa Jamvi Online TV. Naj ambaye ni mama watoto wa Baraka pia ama mchumba wa Baraka Da Prince kama tunakumbuka pia, wiki hii ameibuka pia na kuandika kwamba Baraka Da Prince amebadilika, sio mliomzoea, kwamba kila kitu kinamkasilisha. Tukumbuke tu Baraka alikuwa ana kashfa nyingi ambazo zilikuwa zinampanikisha panikisha, anaropoka na kuongea vitu ambavyo si vya kawaida. Sasa moja kati ya vitu vingine ambavyo nitakiwa nikufikishie leo ni pamoja na Young Killer ameandika ujumbe au dedication kwa Wolper, ambapo Young Killer amekiri kuwa yeye na Wolper ni kweli walikuwa wapenzi na hawana tatizo hata kwa sasa inapoonekana wameachana. Hata hivyo Killer amesema kwa sasa anajikita zaidi karibu na familia yake kwa sababu ana mtoto, hivyo anajikita zaidi kwenye malezi. Juzi ameachia ngoma mpya inayoitwa A New Girlfriend Story ambayo imezua mjadala tofauti mitandaoni, lakini yeye amefafanua. Sasa msanii wa hip hop Bongo Young Killer amesema mwigizaji Jacqueline Wolper ni miongoni mwa watu waliompongeza kwa kazi yake mpya A New Girlfriend Story. Hizo ni habari ambazo nilitaka kufikishia kwa leo pia na umepata kuzisikia mtazamaji wa Jamvi Online TV. Asante kwa ambaye unaendelea kutufuatilia katika mitandao mbalimbali. Langu jina naitwa Kivumbi Maarufu. Kwa wakati mwingine endelea kusubscribe, kucomment na kulike page zetu zote. Mambo yanakuwa mazuri kweli kweli. Usisite pia katika kututafuta kwenye mitandao mbalimbali. Hii ni Jamvi Updates. Asante kwa wakati mwingine, tutakutana. Bye bye.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.